Wewe usihangaike na watu, usipande fitina.
Do not bother yourself with people. Do not even arrange any guile.
Bible inasema
The Bible says there are six things that they are the abomination to God.
kuna mambo sita ambayo ni chukizo kwake Mungu. Mambo sita.
Six things.
Mithali inasema kuna mambo sita ambayo ni chukizo kwake Mungu.
Proverbs says there are six things that are an abomination to God.
Kwanza, ulimi wa uongo, macho ya kiburi, moyo.
First, the tongue of a lie, the eyes of pride.
Yes.
Kuna vitu sita ambavyo ni chukizo kwa Mungu.
Kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa
Aha.
Proverbs 6
16.
Ndiyo,
verse 16.
Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana.
ambavyo ni Bwana huvichukia.
Naam, viko saba vilivyochukizwa kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo.
Aha. Ziko saba vilivyochukizwa kwake: macho ya kiburi. Mwambie jako, ondoa macho ya kiburi. Sema tena,
Ondoa macho ya kiburi.
sema tena.
Ondoa macho ya kiburi.
Unajua macho ya kiburi yakoje?
You know, the eyes of pride, they are like what?
Unamwangalia mtu
You look at a person and then you despise that person.
alafu unamdharau. Hayo macho ya kiburi ni chukizo kwa Mungu.
Those eyes of pride is an abomination to God.
Yes.
Uwe na macho ya unyenyekevu
Have the eyes of humbleness,
ya kuwaona watu ni wa thamani kuliko wewe,
of seeing people that are valuable more than you.
wanafaa, wana thamani, wana nafasi.
They are worthy. They have value. They have position.
Macho ya kiburi, soma.
Macho ya kiburi, ulimi wa uongo na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazao mawazo mabaya,
Macho ya kiburi, ulimi wa uongo na mikono inayomwaga damu isiyo na hatia, moyo unaowaza maovu mabaya,
miguu iliyo miepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo, wa uongo, asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina,
miguu ambayo ni mepesi inakimbilia maovu. Shahidi wa nini? Aha. Asemaye uongo naye apenda, soma hapo, naye
naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu.
aha, mbegu za fitina. Mwambie jirani yako usiwe mfitinishi.
Yes.
Yaani kwenye maeneo yoyote
In any area,
yenye mafanikio, yenye uongozi, yenye nafasi, kuna watu hufitini wengine.
the areas of prosperity, the area of leadership, the areas of position, there are people who are slandering others.
Kataa kuwa na hiyo roho.
Refuse to have that certain spirit.